الحمد لله، الحمد لله الذي نرجوه لكشف الكرب والشدائد، الذي أمهل العصاة ليوم الحساب والعقاب، في يوم تكشف فيه الأستار ويتبين فيه الربح والخسران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء للخلق بدين الهدى والإسلام الذي هو أفضل من كل الأديان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، رجل أعطي بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. البخاري. Watukufu Islam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Insha Allah, khutba yetu ya leo itazungumzia ubaya wa kutokulipa madeni. Watukufu Islam, Uislamu umeruhusu mtu kukopa kwa dharura iliyomfika bila ya riba, na ukasisitiza kumsaidia ndugu yako Muislamu. Na ukasisitiza kumsaidia ndugu yako Muislamu anapokuja na shida yake au haja yoyote kwa kadiri ya uwezo wako. Hakika singelikuja kama si shida iliyomfika na dharura iliyomfika, basi Uislamu ukahimiza watu kusaidiana katika mambo ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni katika mambo mema na katika uchamungu, na wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Na muogopeni Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yoyote atakayemuondolea Muislam shida katika shida za dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, na Mwenyezi Mungu atamuondoshia mtu huyo matatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Waman yassara ala musirin, na yote atakayemfanyia wepesi mtu ambaye ni mnyonge, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mtu huyo katika mambo yake ya duniani na akhirah. Waman satara musliman, na yeyote atakayemstiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu atamstiri mtu huyo katika dunia na katika akhirah. Wallahu fi auni al-abd, na Mwenyezi Mungu siku zote yuko katika kumsaidia mja wake. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa mja ni mwenye kumsaidia ndugu yake Muislamu. Watukufu Waislamu, ni dhahiri kuwa mwenye kumkopesha ndugu yake Muislamu kwa wema anamsaidia kuondoa shida yake na haja zilizomfika. Ni sehemu ya kuonesha ihsani na wema kwa ndugu yake Muislamu. Ni njia ya kuonesha mapenzi na kuhurumiana na kujenga udugu na umoja wa Kiislamu. Ni kuonyesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichompa yeye na kuwakosesha wengine, kwani maisha ni mzunguko na haja hazikuwekwa kwa mtu maalum. Watukufu Islam, deni ni amana, deni ni amana na ni dhima kubwa kwa mkopaji. Sio suala la kudharau au kulipuuza kwa kuwa mtu ameshatekeleza haja yake. Sio jambo la kujiona mtu kuwa amewahi na ni mjanja kwa kuchukua haki za watu na kwa kuzichukua haki za watu na kutekeleza shida zake halafu akadharau. Sio jambo la kupuuza, sio jambo la kupuuza kulipa madeni aliyoyachukua kwa watu, sio jambo la kubeza au kulifanyia maskhara. Wallahi, wallahi hiyo ni dhima kubwa mbele ya Allah na ni mzigo mkubwa usiobebeka siku ya Kiyama, na ni amana nzito utakayoulizwa siku ya Kiyama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nafsul mu'min mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu.
Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi ya mu'min ni yenye kuning'inizwa na deni lake mpaka lilipo deni hilo. Qala Suyuti rahimahullah, akasema Imam Suyuti kutafsiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay nafsul mu'min mahbusatun an maqamiha alkarim, nafsi ya mu'min inazuiwa kupelekwa katika mahala pake patukufu, yani katika pepo, hatta yuqda anhu, mpaka lilipwe deni lake. Waqala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na akasema Sayyidina Umar radhi za Allah ziwe juu yake, iyyakum wadain, tahadharini na madeni, fa inna awwalahu hamun, kwa sababu mwanzo wake ni huzuni, ni udhalilifu, wa akhiruhu harbun, na kulipa deni hilo ni vita. Waqala Ibn Umar radiyallahu anhuma, ya Hamran ittaqillah wala tamutu alayka daynun fayu'khadhu min hasanatik la dinara thamma wala dirham. Akasema Ibn Umar radhiallahu anhu juu yao, ewe Hamran, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala usije ukafa hali ya kuwa una deni, yakaja yakachukuliwa mazuri yako yakalipwa kutokana na deni lako, siku ambayo hakuna kulipana kwa dinar wala kulipana kwa dirham. Watukufu Islam, kuna watu hujiingiza katika madeni kwa sababu tu anataka aonekane na watu kwa yeye ni mtu fulani, aonekane na watu kwamba yeye ana cheo fulani, aonekane na watu kwamba yeye yuko katika hadhi fulani. Hujibebesha madeni katika harusi ili aonekane kuwa akafanya harusi ya kifahari kumshinda mtu fulani, hali ya kuwa hana uwezo wa kufanya hivyo. Mwingine anapomuona jirani yake, rafiki yake au sahibu wake amefanya kitu fulani, na yeye hukopa ili alifanya jambo hilo, hali ya kuwa hana uwezo wa kulilipa. Anabeba dhima la deni ili awafurahishe watu na kumridhisha mke wake, hata kama hana uwezo wa kulipa deni hilo. Hajali kwamba hiyo ni dhima, na siku ya Kiyama itamuweka pahala pabaya, na siku ya Kiyama itamuweka pahala pabaya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi law anna rajulan qutila fi sabilillah thumma uhyiya thumma qutila thumma uhyiya thumma qutila wa alayhi daynun ma dakhala aljanna. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, lau kama mmoja wenu atauliwa katika njia ya Allah, yani afe shahidi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikisha akafufuliwa tena, ikisha akauliwa tena katika njia ya Allah, ikisha akafufuliwa, ikisha akauliwa tena na hali ya kuwa ana deni mtu huyo, ma dakhala aljanna, hatoingia katika pepo. Hadithi amepokea Imamu Nasai. وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو بريء من ثلاث الكبر والغلول والدين دخل الجنة. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayekufa hali ya kuwa ametakasika na mambo matatu, basi mtu huyo ataingia peponi. Mtu ambaye atakufa hali ya kuwa hana kibri, na mtu ambaye atakufa hali ya kuwa hana vifundo, hana hasad wala hana chuki na watu, na mtu ambaye atakufa hali ya kuwa hana deni, basi watu hao wataingia katika pepo. Watukufu Islam, kumkimbia anayekudai sio ujanja wa kutokulipa deni, si kumkimbia anayekudai sio ujanja wa kutokulipa deni hilo, bali utalilipa tu siku ya Kiyama. Kutokulipa madeni ya watu kwa kutarajia kulipiwa na warathi wako sio ustaarabu wala sio ungwana, kwani huna uhakika kwamba watakulipia madeni yako au la. Kumpa mtu kazi akakufanyia kisha usimlipe haki yake ni dhulma juu ya dhulma. Watahadharu wale ambao wanawafanyisha watu kazi ikisha wasiwalipe kwa sababu ya ulua au vyeo walivyonavyo katika serikali. Watahadharu wale ambao wanapokea misaada kufikisha kwa watahadharu wale ambao wanapokea misaada ili wawafikishie watu mayatima, walemavu, wanyonge na kadhalika, ikisha misaada hiyo wasiifikishe kunakohusika au wakafikisha nusunusu. Watahadhari na jambo hilo. Watahadhari wale ambao wanapewa pesa za kujenga misikiti au madrasa, kuchimba visima na mambo mengine ya kheri, ikisha wakafanya khiana na wasitekeleze yale ambayo wametakiwa yatekeleze. Watahadhari wale ambao wana pesa za kuwalipa wanapewa pesa kuwalipa watu ikisha wakawadhulumu au kutokuwalipa kwa uadilifu. Aogope yule ambaye amekopa madeni na akapata uwezo wa kulipa halafu akafa hali ya kuwa hajalipa madeni hayo.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, thalathatun qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah, watu watatu nina ugomvi nao siku ya Kiyama. Rajulun utiya bi, mtu ambaye amepewa misaada kwa ajili yangu, thumma ghadar, ikisha akafanya khiana asifikishe misaada hiyo kunakohusika. Wa rajulun baa hurran, na mtu ambaye kamuuza muungwana, fa akala thamanahu, kisha akala thamani yake. Wa rajulun staajara ajiran, na mtu ambaye alimpa mtu kazi amfanyie, fastawfa minhu, ikisha kazi hiyo ikatekelezwa, walam yu'tihi ajrahu, ikisha asimpe malipo yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, amesema tena Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man akhadha amwala an-nas yuridu adaaha, yeyote atakayechukua mali za watu, kwa maana yeyote atakayekopa na akawa anakusudia kulilipa deni hilo, adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu huyo kulipa deni hilo. Waman akhadhaha yuridu itlafaha, na yeyote atakayechukua mali za watu, atakayekopa madeni ili kuwaharibia watu mambo yao, atlafahu Allah, na Mwenyezi Mungu atamharibia katika mambo yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairin sababan wa baban wa miftaha. ووعد المتقين بالسعادة والنعيم المقيم في جنات النعيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية الهادي إلى الصراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu Islam, na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Watukufu Islam, muogopeni Allah, muogopeni Allah na muyachunge madeni yenu, na msije mkafa ila mmeshalipa au kuandika wasia wa kulipa madeni hayo. Enyi warathi, wahurumieni maiti zenu kwa kuwalipia madeni na msikimbilie kugawanya mali kabla ya kuwalipia madeni yao. Watukufu Islam, kuweni na nia njema ya kulipa madeni mnapokopeshwa, na wala msiwe kama wale wanaoaminiwa ikisha wakafanya khiana. Dumuni katika istighfar na muombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidieni kulipa madeni yenu kabla ya kukutana naye hali ya kuwa mmebeba mizigo mizito ya madeni. روى أبو داود أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فإذا هو برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة، فقال: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة. Amesimulia Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini akamkuta mtu mmoja Ansar amekaa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Aba Umama, ewe Aba Umama, mali araka jalisan fil masjid, mbona nakuona umekaa msikitini fi ghairi waqti salah, katika wakati ambao si wakati wa swala. Faqal, akasema Abu Umama, humumun lazmatni waduyun ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, huzuni zimenifika ya Rasulullah, madeni yamenifika ya Rasulullah, ndio maana nikakaa hapa msikitini. Qal, Mtume akasema, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Abu Umama, afala uallimuka kalaman, je, sikufahamishi maneno ambayo idha anta qulta, maneno hayo utakapoyasema, adhhaba Allahu ank, Mwenyezi Mungu atakuondoshea huzuni ulizonazo na madeni ulionayo atakufanyia wepesi ya kuweza kuyalipa. Qal, akasema Abu Umama, qultu bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mjumbe wa Allah nifahamishe. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul idha asbahta wa idha amsayt allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al'ajz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia, sema wakati inapofika asubuhi na wakati inapofika jioni, ewe Allah, inni a'udhu bika min alhammi wal huzn, hakika mimi ya Allah nakuomba uniepushe kutokana na mawazo, na kuomba uniepushe kutokana na fikra, na kuomba uniepushe kutokana na kutokuwa na utulivu katika nafsi, na uniepushe na huzun, na nakulinda wa a'udhu bika min al-'ajz wal kasal, na najilinda kwako ya Rabbi kutokana na kushindwa na uvivu. Wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl, na najilinda kwako kutokana na woga na ubakhili. Wa a'udhu bika min ghalabati dain, na najilinda kwako kutokana na kushindwa kulipa deni. Wa qahri rijali, na kuonewa na watu. Qal fafa'altu dhalik, akasema Abu Umama, nikafanya jambo hilo, nikawa ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa adhhaba Allahu azza wa jalla hammi, Mwenyezi Mungu akaniondoshia huzuni iliyokuwa nayo, wa qada anni daini, na akanisaidia nikaweza kulipa deni langu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه الكرام، خصوصا منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأزواجه أمهات المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.